Ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo. Asante.
Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Wa ba'd, hatuna budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha tukaja tena katika hizi baraza za uchamungu au vikao vya uchamungu. Huenda mtu akakaa kwenye kikao hichi akapata zawadi ya uchamungu, kwani vikao hivi ndivyo ambavyo wenzetu wakapendekezwa kuonekana kwamba wao wanafikia daraja ya uchamungu, na ni moja katika sababu ya kupendwa na Allah. Na ndiyo maana wenzetu wakawa wanajikurubisha sana kukaa vikao kutaka wawe karibu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndio vikao ambavyo Mwenyezi Mungu anavipenda. Mtu anaweza kusema kwenye kikao hicho nitapata uchamungu. Hawa waliokuwa wachamungu kama sikukaa kwenye vikao kama hivyo, wakasikiliza habari za Allah, wakasikiliza maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipi wangepata uchamungu kama si vikao hivi unavyoviona hapa na vile ambavyo vilivyoanza kabla yetu? Basi hivyo ndivyo vikao ambavyo vilioinua wenzetu daraja. Leo sisi kwa kukaa majumbani mwetu tunataka eti tuupate uchamungu bila kukurubia katika vikao vya wema. Watu wana vikao vya shari vya aina mbalimbali, vya uheke, umbea, ufisadi. Na vikao hivi watu wanadumisha kila mara na wanasisitiza kisife hichi kikundi chetu, kisife mpaka kiama. Yaani kikundi chenyewe cha ufisadi, alafu watu wanasema kiwe mpaka kiama kibakie. Lakini kikundi hicho hicho ndicho ambacho kinacholeta ufisadi katika mtaa au katika miji. Leo wangapi wamekuwa wabaya kwa sababu ya vikao vibaya, na wangapi wamekuwa wazuri kwa sababu ya vikao vizuri. Vikao vizuri vitajibu majibu mazuri, lakini wengine itakuwa ni jambo la ajabu sana kukaa katika vikao vizuri halafu wakawa wabaya. Hii tena itakuwa ni nafsi yenye unafiki, kuwa mtu anafika katika vikao vya wema habadiliki, anazidi kuwa mbaya, na watu mpaka wakamshangaa, mbona yule anakaa na watu wa kheri, mbona yule yuko chini ya darasa, mbona yule yuko chini ya mwalimu, lakini habadiliki. Kipi kinachompelekea kwamba asibadilike? Kwa sababu bado nafsi yake hajaamua, bado nafsi yake hajaamua, anakaa kwa kutegea tegea. Na hivi ndivyo ilivyo wanafiki kwenye mema au kwenye mambo ya kheri, huwa wanakaa kwa kutegea tegea, hawakai kama anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema inna ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wale ambao wenye kusema sisi Mola wetu Mwenyezi Mungu, kisha wakawa na msimamo, wakawa na imani ya kusimamisha asa, yani kuyasimamisha yale ya kheri, kukubali piga ua au kwa hali yoyote iwe, lakini bado awe amebakia katika kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema watu kama hao hawaogopi kusemwa, hawaogopi kusimangwa, hawaogopi kusengenywa kwa jambo la Mungu, kwa jambo la Mungu hawaogopi lolote. Na Mwenyezi Mungu anakuwa amewavua hofu. Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Mwenyezi Mungu anasema hao hawatokuwa na hofu wala huzuni, hawababaiki na ulimwengu unavyowasema. Maana walimwengu wa leo huwa wako tayari wamseme mtu kasimamia kheri, kasimamia kwenye jambo la kheri, wamseme mpaka ile kheri iache, afe hali ya kuwa dhalili, hana mapenzi tena na Mwenyezi Mungu, akachezea adhabu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atunusuru. Na ndio maana ukakuta wenye kutenda mema wanakuwa kidogo, wengi wanakuwa mafisadi, kwa sababu wanaogopa maneno maneno, na hususan kina mama, mnapotenda mema huwa mnaogopa ogopa maneno. Fulani atanisema, ndio siku hizi wataniona nimewageukia, nimewabadilikia wenzangu, tulikuwa tunacheza rusha roho pamoja, tukienda saluni pamoja, tukiwa tunafanya hivi, leo atanionaje leo mie?
Wakuone vipi? Simba au vipi? Wakuone kitu gani? Mnaogopa lawama, mwaacha kufanya mambo ya kheri. Baadhi yenu kina mama mnaogopa hata kuacha maasi kwa sababu eti fulani atakusema ukiacha maasi, kwa sababu mlikuwa mnakwenda tarabu pamoja. Atakusema siku hizi huendi tena kwenye show, atakusema siku hizi huvai madira hapa nje. Kwa hiyo huwa una kitetemeshi, hujiamini, unaona nikiacha haya. Wewe usiache, utizame ushindane na Mungu. Usiache, utizame ushindane na Mungu. Mungu atakufanya nini? Anakusubiri Mwenyezi Mungu, hana haraka, hana haraka wala hana pupa, anakusubiri. Wewe si unaogopa watu? Wewe unaogopa watu? Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatangaza, anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, man yartada minkum an dini, yoyote anayetaka kutoka kwenye hii dini, anaona kwenye tarabu kuzuri, kashaona kwenye rusha roho wenzetu wale wenziwe wanafurahi, wanapendeza, wamechichi, anawaona do wamefaidi na dunia. Yoyote yule, awe mwanamke awe mwanamme, kama mwanamme anaona da, ama siku hizi sipati kufatana na wenzangu kidogo, tukenda tukapata nibu, tukenda tukalewa kidogo, maana kuna vinibu na viroba siku hizi vinanywewa na watoto wadogo. Viroba vinaitwa konyagi, vimo majiani humu utaviona watu washamalizia viroba, mifuko ya plastiki hiyo ni tena, lakini viroba vipo, viroba hivyo vinatembea, mutasikia atakayeonekana na mfuko wa plastiki, hey, atakwenda jela. Atakayeonekana faini sijui zitatajwa pesa mpaka ushituke uone hizi mekulipa siwezi. Lakini husikia atakayeonekana na kiroba, hey, kiroba kimeandikwa konyagi, jamaa kainua mikono namna hii. Na wengine mafisadi wanasema siachi konyagi mpaka yule jamaa aliochorwa pale ashushe mikono chini. Ala, huwazimwe tu. Sasa viroba vimeenea, lakini sasa mifuko ya plastiki iliyokuwa ikiharibu mazingira haionekani. Lakini kumbe haijajulikana mazingira yanaharibika kinamna gani. Laitani kama watu wangelijua mazingira yanavyoharibika, wangeelewa vipi mazingira yanaharibika, nani aliyekuja kutengeneza mazingira na nani ambaye anaondosha mazingira yakaharibika mazingira na watu wakaishi katika maisha ya hatari na mabaya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye ambaye amekuja kutengeneza mazingira. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametengeneza mazingira na akapewa kitendea kazi cha kutengeneza mazingira, iman, na akapewa taratibu nzima, sharia za kutengeneza mazingira, na akapewa mwenendo mzuri sana wa tabia njema, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia wa innaka la ala khulqin adhim, kwa hakika yako wewe Muhammad uko juu ya tabia njema. Mazingira hapo yanakubalika. Leo sisi tuko kwenye mazingira mengine, tunatizama mazingira ambayo wanayahofia makafiri, yale mazingira hasa ya kuyahofia kwa ajili ya Allah, basi mazingira hayo hatuyatizami. Mazingira ili yawe salama, tuokoke na moto, hapo ndo mazingira yatakuwa salama. Man yartada minkum an dinihi faya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema man yartada minkum an dinihi, yoyote anayetaka kutoka kwenye hii dini, basi Mwenyezi Mungu anasema na atoke. Fasaufa ya'ti Allahu biqaumi, Mwenyezi Mungu anasema karibuni nitaleta watu wengine. Subhanallah, karibuni ataleta watu wengine ambayo wanayajua mazingira kuyarejesha yakawa mazingira salama, mwanamke akaonekana anaheshimika. Leo wanawake hawataki wenyewe kuheshimiwa, wasiseme wanavunjiwa heshima. Wao wenyewe wanapenda mambo ya zogo, sijui mataarabu, sijui madei out, wanapenda mashughuli yenye sare na umbea kuwa mwingi. Basi hili tutasema mpaka yaondoke haya, na kama hutaki endelea, umtizame Mwenyezi Mungu atakachokufanya wewe uangalie. Si hutaki wewe mwanamama unapoambiwa, tunaambiwa sie tu kina mama au kina baba, je inakuwaje? Kwani wao hatuambii hivi? Sie kina baba tumekuwa kama malaika? Na sie si ndo hao hao? Ndo ukisikia ngoma inapigwa, mpigaji mwanamme, mwanamke anacheza. Ufisadi moja kwa moja. Kule kuna ufisadi, huku kuna ufisadi. Tutatoka wapi twende salama? Leo wanaume ndio wanaopiga miziki, Ukisikia taarabu imekuwa nzuri, wanaume ndio ambao wamepanga chaneli za mziki ule. Huyu atapiga hichi, yule atapiga kile, yule kule ataregeza sauti. Mwanamke ndo anafanywa yeye ndo akuregeza sauti. Baada ya vinanda havijatosha, na sauti ya mwanamke ionekane inaregea, isikilikane sauti ya mwanamke. Wewe sauti yako mali mwanamke wewe. Laitani ungelikuwa unajua wewe sauti yako usingeitoa tu hivi hivi kiholela holela. Leo unatoa sauti wewe kiholela holela. Ala, mwanamke sauti yake mali, usiharibu mazingira. Mwenyezi Mungu anasema nitaleta wengine. Nyinyi mlokuwa hamtaki, kakateni sare. Si hamtaki nye? Kateni sare, fanyeni shughuli zenu, kafanyeni show. Kawekeni taarabu, maana ndio mnaona ustaarabu. Sare alokupeni Mungu, hamtaki hijabu. Wanawake mmepewa sare hijabu, mnataka sare gani tena? Mtapewa sare ya motoni, subirini tu. Msokwisha na shughuli za sare. Tunasema shughuli yoyote ambayo itafanywa sare, litakalotokezea katika shughuli hizo msimlamu yoyote, na yanatokezea, msijidai, yanatokezea. Mpaka leo mashughuli yanofanywa sare, kama mtaleta rekodi zake, wallahi rekodi zake mbaya hazifai. Shughuli zilizofanywa sare zikafanywa na show, zikafanywa na mapati, sijui mahoteli gani na mahoteli gani, wiki moja nzima au wakati mwingine mwezi, shughuli haijesha. Wamo tu wanatangishwa bi harusi na bwana harusi. Wala yazidu dhalimina illa khasara, hakuna chochote. Watu wakiwa madhalimu watakasirika tu, pesa zitapotea, imani itaondoka, Mwenyezi Mungu atachukia. Leo mashughuli yenye sare tunataka kugonga muhuri basi. Maswahaba wamefanya harusi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafanya harusi. Zote hizo harusi zilikuwa ni ibada, ni sehemu ya ibada zilizofanywa na watu wema, na sisi tulitakiwa tuige ndani ya mfumo wa harusi au shughuli, basi iwe ni ibada. Je, tumesikia kwamba Bibi Aisha alikuwa na sare? Ndo akapita majumbani Bibi Aisha akamwambia, jamani kuna sare, jamani kuna sare. Hawa ndo wanawake wema, ndo wakuwaiga. Mmesikia katika hadithi? Tunakuulizeni nyie mliokuwa hamwishi kuzua. Mmesikia visare? Mmemsikia? Haya, mmemsikia sahaba gani mkewe akatangaza sare? Mimi nataka siku moja mwanamume akisikia akaingia mwanamke anatangaza sare kwenye nyumba, mume wangu umekiona kitambaa hicho? Akamwambia haya, anaambia nimekiona kizuri, nitakwenda kuchukulia. Kama hicho. Ende mwanamume akatafute sanda amletee, maana fisadi huyu. Amletee sanda. Hii hapa sanda. Hii hapa. Umeiona sare? Umeiona? Ataruka kwa mtu fisadi, anaogopa mauti, anaruka. Ndio baba unalifanyia mambo. Ndio unaonekana siku hizi ustadhi, sijui ndio uonekane shehe, ndio kashaanza tena, maana jitu likiwa baya linaogopa mauti. Mwenyezi Mungu anasema fatamannau mauta in kuntum sadiqin, tamanini mauti kama nyie ni wa kweli, manake ni watu wema. Mtu mbaya hatamani mauti, anaomba asife, akiumwa tukashaanza kuteteruka. Fatamannau mauta in kuntum sadiqin, tamanini mauti nyinyi kama nyinyi kweli ni wa kweli. Wala yatamannaunahu abadan bima qaddamat aydihim, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, hamtaweza kutamani kamwe mauti bwana, kwa sababu yale ambayo mlioyatanguliza yale maovu. Ndo maana yake kuna maovu watu wanayajua wenyewe. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema hamtaweza kamwe kuyatamani mauti. Qul, sema waambie, innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. Waambie kwamba wao wanatayarisha kukimbia mahospitali haya na yale, kutafuta wataalamu waganga mbalimbali wanapozidiwa na maradhi, kuyakimbia mauti. Wangapi na wangapi wamejifanya wajanja, wenye kunywa maji ya chupa, wengine wakawa maji yao yatizamwe, wengine wa kila kitu chao tizame. Kitizameni chakula kwanza, kitizamwe, akae mtu mwingine ale kwa muda wa dakika 10 kwanza, akiwa hajapatwa na matatizo ndo ambwe haya sasa atakula fulani. Kuna watu wanajiweza hivyo, matajiri wenye vyeo mbalimbali, kwanza chakula lazima ale fulani, likipata madhara likiteteroka pale linaonekana linashatua miguu, bosi anaambia usile chakula hicho, maana chambo kafanywa yule jamaa. Hii ndo hali sasa. Haya yote kwa nini? Watu wanachokofia kwamba wanaogopa mauti.
Waambie kwamba kwa hakika mauti wanayo ndani ya nyoyo zao, wanayo ndani ya maisha yao. Mauti yamewekwa ndani, yanatembea kwenye viwiliwili vyao. Kila unapokwenda mauti yapo. Leo tunakwenda wapi? Mwenyezi Mungu anasema nitaleta watu wengine kama nyinyi hamtaki kuishughulikia dini. Nitaleta watu wengine kama hamtaki kuabudu. Sasa mnaabudu sare, mnaabudu maholi, mwingie kwenye maholi, mchezecheze, mjirusherushe. Leo watu wanajirusharusha katika maholi mbalimbali, wanajiuza miili yao, wanaona ufahari. Mpaka mtu anaitwa hilo baba, hilo jana jike hilo linaitwa gari la soda. Kwa nini anaburudisha watu? Gari la soda linapita likagawa soda tu. Duka hilo linateremsha kreti mbili tatu. Duka hilo hapo kreti mbili tatu. Kwa hiyo anafika kuitwa mwanamke gari la soda. Huu huni ataitwaje gari la soda mwanamke? Mwanamke amejaliwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamjalia mwanamke. Wewe mwanamke ungejijua wewe, ukijiona wewe basi ni dalili ya kwamba kujulikana kama Mungu yupo. Allahu Akbar. Kujulikana kama Mungu yupo. Je, unafanya nini mwanamke wewe? Unapika kaimati tu ndo kazi yako? Kutafuta mapishi tu yajue. Hodari wa kutafuta mapishi. Ah, babu, nisije nikawa sijui kufanya katlesi, pengine mume wangu anapenda nimfanyie katlesi. Mungu je anapenda nini? Mbona uulizi? Mume anapenda katlesi, Mungu anapenda nini? Acha umbea huo. Mume anapenda katlesi, ndio lilo lijua. Na umejitahidi ujue kupika katlesi, metrol, macho ya ngamia, uweze kujua vyote hivyo. Umetafuta utaalamu hasa, umeenda kaa kitako, lakini kukaa.